Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuziangazia taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti mbalimbali. Ni kualike kwa moyo mkunjufu, lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema kabisa, lakini pia nikushukuru ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kusii tu kuendelea kutufuatilia kwa sababu bado tuna story nyingi kwa ajili yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji, lakini unaweza ukatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunafahamika kama Kismaty TV. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile unachokisikia, ukatoa ushauri, lakini pia ukatoa mapendekezo. Sisi kama Kismaty TV tunakaa chini na kuyafanyia kazi ili kuendelea kuboresha huduma kwa ajili ya wewe mpenzi na mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Kismaty TV. Nikualike, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikukaribishe hapa kwa ajili ya kuweza kuziangazia taarifa zote. Na kwanza kabisa tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Louis Boko mkali kwa kipa Mnigeria, Yanga yafanyiwa surprise kambini, Kaze amweka mtegoni Sapong, Waziri na Sogni Bwalya, Chama wa mjibu Hanspop, wapigwa butwa wakumbushia ya Kapombe, Stars kufanya miujiza ya usiku, Ndugai kuanza na mzuka wa Taifa Cup. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Alex Song, kumbe hata Yanga Simba freshi tu. Hiyo ni kauli kutoka kwa Alex Song. Na sasa kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni Majaliwa tena ateuliwa waziri mkuu, wabunge wamthibitisha kwa 100%, ahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, anza kunyatia rekodi. Ndugai atuma ujumbe mzito upinzani kiaina. 7 washikiliwa na polisi Zanzibar kwa mauaji. Dr. Tulia ashinda kumsaidia spika. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Senzo tujikite kwenye soka tuachane na siasa, Dr. Msola atoa msimamo wa club. Taifa Stars kibaruani leo dhidi ya Tunisia. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, rais mstaafu Ghana afariki kwa corona, ni Majaliwa tena, JPM amteua, wabunge wamthibitisha kwa kura za kishindo, awaahidi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii wakati wote. Dr. Tulia naye arejea unaibu spika. Mbatia aomba maridhiano ya kitaifa. Wanafunzi 2148 watumia matundu 5 ya vyoo. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo. Ronaldo aikaribia rekodi ya Ali Daei. Stars kuivaa Tunisia, matumaini kibao. Nyota mpya Yanga aibeba Burundi. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 23. Lakini gazeti la Mwananchi Tanzania linasema kwa nini Majaliwa? Ni baada ya rais kumpendekeza kuwa waziri mkuu na bunge kumthibitisha. Wanasiasa wasomi waeleza sifa zilizomfanya ateuliwe tena na rais. Polisi kaka watofautiana kifo cha mwananchi Unguja. Stars inasaka pointi 3 za matumaini Tunisia. Utata kifo cha mwandishi wa habari huko mkoani Moshi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, rekodi kumbeba Mwakinyo leo. Taifa Stars inasaka pointi 3 za matumaini Tunisia. Gazeti la Habari Leo, kilo 243 heroin, cocaine, bangi za teketezwa da, Majaliwa aaminiwa. Magufuli kuzindua bunge Dodoma leo. Wanasiasa wananchi wasifu hotuba ya Dr. Mwinyi. Kwenye ukurasa wa nyuma, biashara ya boresha safu ya ushambuliaji, Stars kufa au kupona Tunisia, under 17 yapania kombe CECAFA. Nikushukuru sana wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Kismaty uliyekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tukusii kupata nakala yako mapema ili uweze kusoma habari hizo kiundani. Lakini kama kawaida, unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV, na uliyekuwa naye hapa si mwingine, mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Nikusii kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.